Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa alfudhala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika siku ya leo tukiwa tunaendelea kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho kina anwani liannani uhibbuhu, na ndio maana ikawa nampenda. Ndio maana ikawa nampenda, nazungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye ana kila sifa za kupendwa, na tumetaja sifa nyingi sana katika vipindi vyetu, na leo nazungumzia liannahu min afdal au ahsanil muallimin, yeye ni katika walimu bora. Nampenda kwa sababu ni mwalimu bora. Sijaona mwalimu la qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sijaona mwalimu kabla yake wala baada yake mwalimu mwenye kutoa mafunzo vizuri kama Mtume alayhi salatu wassalam. Hayo ni maneno anayasema sahabiyu Muawiya bin Hakam, ambaye alipiga chafya ndani ya sala. Akiwa amepiga chafya akasema alhamdulillah kwa sauti, alafu akiona watu wamemtolea macho, akiwaambia kwa nini mbona mwaniangalia, mmefanya nini? Watu kawa wanapiga mikono yao kwenye mapaja yao kama vile yusakitunani, wananyamazisha. Nilipomaliza sala, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam faqal, man alladhi kana yatakallam fi salah, nani ambaye alikuwa anaongea kwenye sala? Faqultu ana ya Rasulullah, kama mimi hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi salah la taslu fiha min kalami nas, inna hadhihi salah, hii sala la taslu fiha min kalami nas, haifai mtu kuongea mambo yake. Inma huwa dhikrullah, ndani yake ni kumtaja Allah, wa qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani, wa takbiru, na kutoa takbira na mengineyo katika mambo ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu hadha as-sahabiyu fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, na hapa na ule ambaye kamtuma Muhammad kwa haki, ma annafani, Mtume Mwenyezi Mungu hakunikunjia kipaja cha uso, wama naharani, wala hajanikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliniambia maneno machache, falam ara mualliman la qablahu wala ba'dahu, sijaona kabla yake mwalimu wala baada yake atakayekuja mwalimu bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniambia maneno machache, na huyu ndio sura ya ualimu wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam, aliweza kuufikisha kwa watu wake. Mwalimu ambaye wa kipekee, ambaye mwalimu sifa yake alikuwa hajui kusoma kilichokuwa kimeandikwa, lakini ni mwalimu elimu yake mpaka leo kuna baadhi ya mambo elimu za watu bado hazijafika, na sehemu watu walipofika kwenye taaluma wanamshangaa kiumbe huyu alikuwa ni kiumbe wa vipi. Innahu min afdhalil muallimin, ni mwalimu wa kipekee, mwalimu ambaye alitumia michoro katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu ambaye alitumia mwili, lugha ya mwili wakati akiongea sallallahu alaihi wasallam, ambayo sasa hivi ni lugha inasomeshwa. Wa huwa alqail jaani Jibril fa amani thumma amani thumma amani thumma amani thumma amani. Alinjia Jibrilu mimi akanisalisha, akanisalisha, akaniswalisha, akanisalisha, akanisalisha. Hii ni dalili ya wazi kuonyesha uzuri wa walimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhil fadhil, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiye alitumia lugha mbalimbali katika ufundishaji kwake, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta mustaqima, Mtume wa Mwenyezi Mungu alichorea mchoro ambao umenyooka. Thumma qala hadha sabilullah, kisha akasema hii njia ya Mwenyezi Mungu.
Thumma khatta an yamini wa shimali khututa, kisha akachora vistari kulia na kushoto, akasema hivi ni vistari, ni vijinjia vya shetani. Wala kulli rasi, kila kwenye ncha ya njia kuna shetani akilingania watu waende huko. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika mafunzo yake alikuwa ni mwalimu wa kipekee. Ndiye aliyekwenda kwenye mti ambao ulikuwa na majani yamekauka, akaupiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipoupiga yale majani yakaanguka chini, kisha akamwambia atadhuruna ma hadha, mnajua ni mfano gani huu? Qalu wallahu wa rasulu alam, wakasema Allah na mtume ndio anayejua. Kisha mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mfano ya hayo mataka kuanguka ni mfano wa Waislamu wawili ambao wamekutana wakapeana mikono hakadha, madhambi yao yanapukutika kama vile unavyoona majani yanapopukutika. Huu ni ufundishaji wa hali ya juu. Kila ukileta picha ya ule mti unavyoangusha majani, ndio unapata picha ya fadhila ya kumpa ndugu yako mkono. Akhi alfadhil, japo inawezekana kwa kipindi chetu kwa sababu ya maradhi ambayo yameingia, inawezekana ikawa watu kupeana mikono, watu wanaogopana, lakini kwa ujumla itabaki ni suna kubwa ambayo hupukutisha madhambi kwa mja kama majani yanavyokuwa yanapukutika. Mtume wa Mwenyezi Mungu ana uwezo kusema mkipeana mikono madhambi yanapukutika. Ni Mtume alitaka kutengeneza sura katika ufundishaji, akaupiga mti wenye majani yakauka, majani yakaanguka mengi sana chini, kisha akamwambia mnajua ni nini? Ilikuwa ni njia ya ufundishaji sallallahu alaihi wasallam. Bali wakati mwingine Mtume Mwenyezi Mungu anamtia mtu shauku katika kumfundisha, amwambia atadri a'dhamu sura fi al-Qur'an al-Karim, unaijua sura kubwa kwenye Qur'ani kuliko sura zote? Aambia mimi sijui. Basi lau alimannaka a'dhama sura fi al-Qur'an al-Karim qabla an nakhruja min babi al-masjid, nitakufundisha sura kubwa, sura ambayo ni bora zaidi kuliko Qur'ani yote kabla hatujatoka mlangoni. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kisha anatoka. Ubay anatoka na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, asema ikawa mimi natembea kwa hatua za taratibu kwa kuogopa Mtume wa Mwenyezi Mungu asije akatoka akawa kasahau, mpaka nafika mlangoni. Mtume wa Mwenyezi Mungu, umeniambia utanifundisha sura ambayo ni bora zaidi kuliko Qur'ani yote. Qala sallallahu alaihi, hiya suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Angalia alivyomtia shauku na kwenda naye taratibu kuliko angemwambia tu sura bora kuliko zote sura Fatiha, lakini kumwandaa mpaka mtu ana hamu. Mtume Mwenyezi Mungu, umeniambia utanifundisha sura kubwa kuliko sura zote. Akamwambia sura al-Fatiha. Baada ya kumwandaa, lau uallimannaka a'dhama sura, nitakufunza sura nzuri zaidi kabla hujatoka msikitini. Tashwiq. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ni mfundishaji mzuri sana, mwalimu mzuri sana. Wakati mwingine anakupa shauku mpaka una hamu na kile kitu ndio akwambie. Ala unabbiukum bi akbaril kabairi, sikuambii madhambi makubwa kuliko yote. Qulna bala ya Rasulullah, tuambie Mtume Mwenyezi Mungu. Karudia tena, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, sikuambii madhambi makubwa. Qulna bala ya Rasulullah, tuambie Mtume Mwenyezi Mungu. Ala unabbiukum bi qala thalatha, sema mara tatu. Tashwiqan lisame, amtie shauku ule mtu. Mtume anataka kusema nini? Qala alishraku billah wa uququl walidaini, kumshirikisha Allah ni katika dhambi kubwa, na kuwaudhi wazazi wawili. Wakana muttakian, ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa kaegemea mkono hivi, alikuwa ameegemesha mkono wake, fajalasa, akakaa vizuri. Kumwakaa hivi pia inaleta picha. Mtume anataka kusema nini? Kubadilisha mkao. Qala wa qawlu zur wa shahadatu zur, wa qawlu zuri wa shahadatu zur, kusema uongo na kushuhudia uongo. Akawa anakariri mpaka tukasema laita usakat, laiti Mtume wa Mwenyezi Mungu anyamaze. Alikuwa ni mbora ya walimu, mwalimu asiopiga, mwalimu asiokuwa na kejeli. Wanafunzi wake ndio masahabi wa Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Hakuna kiumbe bora ambaye alikuwa na wanafunzi bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanafunzi wake mkubwa ni Abu Bakr Siddiq, ambaye ni afdal hadhihi umma baada Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye bora ukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wafuate kina Umar na kina Uthman na wengineo. Fakhil fadhil, nazungumzia mbora wa walimu ambaye haijajulikana kiganja chake kupiga mtu illa idha ntuhikat hurma min hurmatillah, ila mtu akichupa mipaka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Lakini kiganja chake Mtume Mwenyezi Mungu hajapiga hata mtumwa. Mwalimu mzuri asema Anas, ilikuwa akiniamrisha kitu nikikifanya nyumbani, kile kiti kikao kina mapungufu, wakianza kusema maneno wanasema lau qudira lakana, mwacheni. Lau kama kingekadiriwa hicho kitu kinyooke kingekuwa, hakijakadiriwa hicho. Lau qudira lakana, lau kingekadiriwa kingekuwa. Mwalimu wa kipekee ambaye alikuwa ni mpole kwa yule ambaye ni mwanafunzi wake anayemsomesha, akimchukua tena akiwa ameteleza bila kumkatisha tamaa kama walimu wengine. Innahu la Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, bila shaka tunapozungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, tunazungumzia kiumbe ambaye ni mwalimu wa kipekee ambaye ameutoa ulimwengu kwenye kiza cha ujinga akakiingiza kwenye nuru ya ilmu pale aliposhikiwa na sura Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam fabidhalika uhibbuhu. Kwa kupitia hayo basi mimi nampenda, nuru yake ya ilmu na ufundishaji wake, japo hakuwa na vifaa vya ufundishaji kama sasa hivi, lakini ilmu yake na ufundishaji wake ulikuwa mkubwa zaidi, na hakuna wanafunzi waliotoka wakabeba kopi ya maisha kama masahabi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Dumtum ala khairi, barakallahu fikum. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.